Kukunyang'anya nacho kidogo, wanaondoka nacho, wanaondoka nacho, wanachukua, wanaondoka nacho. Ni kweli ile ng'ombe ulioachiwa haipo? Ni kweli ile shamba ulioachiwa watakutoa roho hao watoto, maana hutawaweza, hutajua cha kufanya. Kila mzazi nyosha mkono juu hivi, nyosha juu, nyosha juu, nyosha. Sikutesi, sikutesi na kazi fulani na mikono yako leo, sikutesi, sikutesi na kazi, na kazi, na kazi, na kazi, na kazi. Ukisikia kulia, lia. Ukisikia kujuta, juta. Ukisikia kuwaza, waza. Ukiangalia yanayoendelea, angalia, lakini hapapitiki tena. Hatuwezi kurudisha tena, haviwezi kurudi, haviwezi kurudi, haviwezi kurudi, haviwezi kurudi. Waliovichukua wana nguvu kushinda wewe, wana uwezo mkubwa sana. Hauwezi rudisha hata mita 2, huwezi rudisha, huwezi, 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 huwezi. Mungu, ninaruhusu Bwana, ukipendezwa na jambo hili, ukipendezwa na tukio hili, naona maskini hapa Bwana, naona mtu mmoja Bwana, naona mhitaji mmoja Bwana. Wao ni wao. Nyosha mkono juu, nyosha mkono. Leo narudisha mtoto wako. Alienda kutapanya mali na nguruwe. Alienda kutunza nguruwe badala ya kutunza watoto. Alienda kutunza nguruwe badala ya kutunza wajukuu. Alienda kutunza nguruwe badala ya kwenda kutunza sehemu ya damu yake. Alienda kutunza nguruwe kule barabarani. Alienda kutunza wengine asiyewajali wa kwao. Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Na sio kila kaburi liloko shambani ni mpango wa Mungu. Kuna ingine ni mali walitawanya, walivyotawanya zile mali walienda wakafa, walienda wakafa, ndio waliozikwa kwenye ile mashamba, ndio waliopelekwa mashambani saa ingine. Lakini kuna walioumwa wakapelekwa mashambani, kuna waliopigwa pia wakapelekwa mashambani, lakini kuna mali za familia walitawanya wakarejea na ukimwi. Na unapofika kanisani, unapomwambia mchungaji nimekuja uniombee, kumbuka, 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 kumbuka vile Bwana alivyokubariki. Hauna vile vitu ili mlaumu Bwana, hauna vile vitu ili muonyeshe Bwana ya kwamba Bwana anakuhitaji. Kuna mahali Bwana anasema viko wapi vile vitu nilivyovijaza kwenye nyumba yako? Liko wapi lile shamba? Iko. Nimwambie nini Mungu? Wewe ndio uniambie nimwambie nini Mungu? Akiniuliza lile shamba liko wapi, uniambie nimwambieje ili akupe chakula. Ili akupe chakula. Yes. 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 Kabisa. Kabisa. Ndio. Kabisa. Kabisa. Msinitese. Mniambie pia nimwambie nini Mungu. Pia mnipe na oda ya kumwambia Bwana. Maana Mungu alikupa shamba zaidi ya eka 5, alikupa eka nzima, alikupa nusu eka. Hamna ile shamba. Hatujui liko wapi. Ukimuuliza alifanya nini? Aliuza akajenga, biashara imeisha. Aliuza sio kufanya nini? Biashara imeisha. Sasa kama ulifanya hivyo, Mungu anasema Mungu alikupa urithi tayari. Kwa hiyo kama ulitapanya na nguruwe, utajua, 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 utajua. Nini wazazi? Liko hawa watu wanaokaa hapo wanaongea hicho kilugha, umewatoa wapi? Umetoa wapi hao watu? Umetoa wapi? Mungu alikuambia ukae nao? Aliyechanganya damu ni nani? Nani aliyekwambia huyu mtu anayekaa hapo ni mzuri? Wewe ulifurahia Sio. Usimtese mchungaji. Kuna vifungo havitoki, maana ulivileta peke yako. Kuna adui hatoki, kwa sababu huyo adui wewe ndio unaijua ulitoana wapi. Oh, nililetwa na dalali, sijui nilifanya vile. Sasa amekuwa mwiba sasa. Ndio anayeloga hao watoto, ndio anayezima hao watoto sasa, ndio anayekuwa mwiba wa kifamilia. Huyo mke ulioa utajua ulitoa wapi. Huyo mume uliompenda wewe ndio unajua mlikubaliana nini. Wewe ndio unajua, wewe ndio unajua, wala sio kanisa, ni wewe, wala sio mchungaji, ni wewe. Hivyo vita vya hiyo nyumba utajua wenyewe. Hivyo vita vya kifamilia utajua mwenyewe, kwa sababu hizo zawadi mlichukuana wenyewe. Na zingine hivi unajua kuna saa uliambiwa usiende naye, lakini ukisikia unamwona Yakobo anakosa. Yakobo anaambia watoto wake, nenda kachukua watu wa nyumbani, kachukua watoto. Kinanda kimezima, kachukua watu nyumbani. Tuliza hicho kinanda kwanza. Nauliza hili kanisa, si mnataka mali? Si mnataka mali? Si mnataka mafanikio? Si mnataka kujibiwa ili tusimtukane Mungu? Si mnataka majibu sahihi? Si mnataka kuonekana kama Mungu anawahudumia? Sasa nataka uwe mwaminifu. Kama unajua hujatapanya, njoo simama hapa. Wewe mwaminifu, usikosee. Mimi najua kama umetapanya, najua nitapitia mlango gani. Ila kama ulitapanya, usije kwenye hii oda hapa. Hii ni oda special. Wewe sio kwenda kununua makochi tu na unasema ni maendeleo. Sio mtu kupambana na TV unasema ninaendelea. Redio, sabufa, unafikiri ndio maendeleo? Anakudanganya nani? Maendeleo hayo wakati huwezi kusomesha mtoto peke yako mpaka ndugu akusaidie. Yako wapi hayo? Mpaka utafute msaada pembeni usomeshe. Sizungumzi na huyo, nazungumza na mtu anayejua kabisa, hata Mungu ni shahidi. Kuna mali ambazo Bwana alimpa baba yangu ili nije niheshimike, ili nije niinuliwe, ili nyumba yetu isiombe mkate barabarani. Leo kuna wazazi wakifufuka wataomba wafe tena, watatamani kufa, maana watoto wamekuwa kama machokora wakati baba alipambana ili mfanikiwe. Nani amekudanganya? Vinachukuliwa kama mwewe, vinachukuliwa saa hiyo hiyo, saa hiyo hiyo, saa hiyo hiyo. Mimi siwezi kuwa na baraka. Tulia. Kamwe siwezi kula vizuri na unakula shida. Kamwe wewe una shida, wewe una shida, kwa sababu ninachokula mimi na nyinyi mnatakiwa mle, maana ni chakula cha baba. Baba alivyo na watoto wao hivyo. Usinizungukie Juma. Fanya, umepata nini? Umepata nini sasa? Umepata nini sasa? Unapata nini sasa? Wakati ulipopewa kabisa na ukapokea kwa mikono yako, ulivitawanya vyote, ulivivuruga vuruga vuru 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 vuru. Sasa hivi huna watu wanasema nikipata, nikipata, nikipata. Hapana, hii mikono nairudishia ufunguo, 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 ufunguo. Yesu, naomba ule ufunguo ambao ni watoto wangu. Nilikwambia nyosha mkono wako juu. Mbona una adabu?
Kuna kitu namfungia huyu mtoto. Kuna kitu namfungia huyu. Kuna kitu. Pokea mara mbili. Zaidi hapo. Pokea tu. Pokea tu. Pokea tu. Mpaka upate urithi wa kuwapa watoto. Mpaka upate urithi wa kuwapa watoto wako. Upate urithi wa kuwapa watoto wako. Hawa watoto wanakusubiri. Hawa watoto wanakuangalia. Hawa watoto wanasema mama anafanya nini? Yaani wanacheka wakijua mama anawapa vitu. Wanashangilia, wanasema tunaletewa vitu. Wanasema kuna neema, mama anaendaga kazini. Wanasema baba anaenda kujenga nyumba ghorofa. Wanasema baba analeta gari. Wanakutegemea. Nakupa urithi mama. Nakupa kitu utakachowagaia watoto wako. Msimamishe mama hapa, msimamishe huyu, msimamishe huyu, msimamishe mama alianguka hapo, msimamishe. Mlete hapa, mlete hapa, mlete hapa, mlete hapa, mlete hapa. Kuna vitu anatakiwa apewe ili akagaie watoto waliowazaa. Kuna vitu na kuwekea moyoni, na kuwekea moyoni, na kuwekea moyoni. Hivyo vitu mpewe katika jina la Yesu. Jesus. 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 Kuna mama amezaa hapa. Na watoto hapo wanasubiri urithi mama. Wanasubiri ufanye kitu. Wanasubiri jambo litendeke. Wanasubiri majibu kutoka kwa mzazi wako. Niko hapa. Niko hapa. Niko hapa. Niko hapa. Niko hapa. Niko hapa. Huyo mtoto atakuaibisha kwa sababu umekwama. Niko hapa. Niko hapa. Niko hapa. Niko hapa. Pokea nafasi nyingine. Pokea nafasi nyingine. Unajua unaweza kwenda mahali ukawasaidia watu, kumbe wewe usaidiki, kumbe wewe usaidiki, ila una uwezo wa kuwasaidia wengine, lakini wewe usaidiki. Wewe usaidiki, wewe usaidiki. Ninaruhusu mlango huu, ni madhabahu. Umekaa juu ya sahani, umekaa mahali watu wanapobarikiwa, umekaa mahali watu wanapoinuliwa, kwa kuwa umekanyaga hapa. Oh, naruhusu Bwana akuone, namwambia Bwana akuone, namwambia Bwana akuone, namwambia Bwana akuone, akuone, akuone. Waliokudharau, waliokutukana watasema neno, wataongea kitu kingine, watazungumza kitu kingine. Kuna mtu ananielewa, kuna mtu anaona moyo unaumia, kuna mtu anaona moyo unajuta, kuna mtu anaangalia, kuna mtu anaangalia anavyonyanyaswa na mwenye nyumba, kuna mtu anaangalia, kuna mtu anaangalia anasema, aliyekupa wewe ameninyima mimi, aliyewapa nyie ameninyima mimi. Nateseka, nateseka, nateseka. Baba wape, Baba ninaomba urithi wa kuwagaia watoto kama ule mtoto alivyoomba urithi kwa baba yake. Ninaomba wapewe. Kuna aliyopanga wananyanyaswa, kuna aliyopanga wanaibishwa, kuna aliyopanga wanakimbia, kuna aliyopanga wanarejea usiku, wanajificha mpaka giza liingie. Baba ninaomba urithi, ninaomba urithi, ninaomba urithi, ninaomba urithi. Yule mama pale hapo katikati, yule pale katikati pale, yule pale katikati pale. Mungu amekuona mama, Mungu amekuona wewe hapo katikati, wewe hapo katikati, wewe hapo katikati. Mungu amekuona, Mungu amekuona. Kuna wingu hilo, kuna wingu hilo, kuna wingu hilo. Kuna makemeo yanakatika, ya chuma yanakatika, ya shaba yanakatika. Kumbe wamefunga, Mungu alikufunga, Mungu alikuzuia. Uwe mtumwa wa wengine, uwe mtumwa wa vitu vya watu, uwe mtumwa wa mashamba ya watu, uwe mtumwa wa kusimamia vya watu tu. Oh, oh, yeah. Kuna mtumwa Bwana yuko hapa, kuna mtoto anateswa yuko hapa, kuna mtumwa wao, kuna mtumwa wao, kuna mtoto ni mtumwa wao. Yesu ni leo, Yesu ni leo, Yesu ni leo, Yesu ni leo.